Tukiachana na hayo, huenda vituo vya kibinafsi vya kuendesha mitihani ya kitaifa nchini vikafungwa kuanzia mwaka ujao baada ya visa vya udanganyifu kushuhudiwa katika baadhi ya vituo hivyo. Pendekezo hili linajiri huku watu 11 waliokamatwa huko Kisii katika shule ya Milimani Ramasha kwa visa vya wizi wa mitihani, akiwemo mmiliki wa kituo hicho akiachiliwa kwa dhamana.
Wa visa vya wizi wa mitihani ambavyo vimejitokeza kimasomaso wiki hii na hasa katika vituo vya kibinafsi vimetoa ishara mbaya kwa Wizara ya Elimu.
So yeah.
Na sasa mustakabali wa vituo kama hivyo na iwapo vitaruhusiwa kuendelea kuendesha mafunzo na mitihani ya kitaifa ukiyumba. Katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang aliongoza kufunguliwa kwa kasha la mitihani eneo la Dagoretti mapema leo, anasema serikali haitavumilia njama na mchipuko mpya wa wizi wa mitihani.
We are starting to see a trend that is coming out of these private individuals who have registered themselves as candidates who are trying to play games on examinations.
Katika kipindi cha siku tatu zilizopita, watu tofauti miongoni mwao waalimu na wasimamizi wa mitihani wametiwa mbaroni kwa kupanga kuiba mitihani. Kisa cha hivi punde kabisa kikishuhudiwa hapo jana katika kaunti ya Nairobi ambapo watu 26 waliokuwa wakifanyia mitihani yao katika kituo cha St. Teresa's eneo la Starehe wakikamatwa wakiiba mitihani mbali na rununu 35 zinazosemekana kutumika katika wizi huo kupatikana. Visa kama hivyo pia vikijitokeza katika kaunti ya Kisii ambapo pia wanafunzi 16 walitoweka baada ya siku ya pili ya mitihani hiyo na kukosa kurejea kuendelea na karatasi nyingine.
We are going to engage ourselves within the Kenya National Examination Council. As a council member myself, I would want to sit down with the council so that we can be able to deeply go into this.
Na Waziri Magoha ambaye hii leo amekita kambi katika eneo la magharibi mwa Kenya hakusita kuwaonya wale wenye nia ya kuiba mitihani hiyo ambayo itaendelea katika kipindi cha mwezi mmoja ujao. Tayari watu 26 waliokamatwa hapo jana hapa Nairobi wamefikishwa mahakamani, usalama ukiimarishwa hata zaidi. Kutokana na visa ambavyo vimeshuhudiwa wiki hii, sasa wizara inaashiria kwamba huenda vituo vya kibinafsi vya mitihani vikafutiliwa mbali katika siku zijazo ili kuzuia visa vya udanganyifu. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.